Tatizo la ukosefu wa mwanamke kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Tatizo la kukosa hamu ya kufanya mapenzi linawatokea zaidi wanawake kuliko wanaume, tofauti na inavyofikiriwa. Lakini ni wanaume wanaokerwa zaidi na tatizo hili kuliko wanawake. Wakati ambapo ni asilimia 15 hadi 16 ya wanaume wenye tatizo hili, idadi ya wanawake ni mara mbili ya hali hii ya wanaume. Lakini wakati asilimia 23 ya wanaume wanaonyesha kuridhika kuishi na tatizo hili, asilimia 46 ya wanawake wapo radhi kabisa kuendelea kuishi na tatizo hili. Si lazima kuendelea kuishi na tatizo la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu kuna mambo mengi unaweza kuyafanya ili kuondokana na tatizo hili. Hali ya kupenda kufanya mapenzi au tendo la ndoa kwa mwanamke inabadilika badilika sana, ikipanda na kushuka kulingana na matukio mbalimbali yanayomtokea katika maisha yake. Baadhi ya wanawake au kupitia matukio mbalimbali walionayo yanaathiri hamu ya mwanamke ya kufanya mapenzi, ni pamoja na kuanza au kuisha kwa mahusiano yake kimapenzi na mwanaume wake, au kupata ujauzito na magonjwa mengine. Kama wewe mwanamke umepatwa na hali hii ya tatizo la kukosa kufanya mapenzi au kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, unaweza kukabiliana nayo kwa kubadilisha jinsi unavyoishi, kufanya mambo kadhaa yatakayobadilisha hali hii, au hutumia baadhi ya dawa zinazosaidia kuondoa tatizo hili. Je, utajuaje kama una tatizo la kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa? Kuna vitu vingi ukiviona vinakutokea, ujue una tatizo hili la kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Tulivijadili viashiria hivi kwa undani zaidi tulipozungumzia tatizo hili la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa mwanaume. Lakini leo karibu tujifunze ni kufundishe kuhusu tatizo hili na kuwakumba wanawake tofauti na wanaume. Kumekuwa na lawama nyingi za kuwalaumu wanaume kukosa nguvu za kiume, lakini asilimia kubwa ya wanaokosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa ni wanawake. Sababu za kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa ni zipi? Sababu zinazoweza kupelekea mwanamke kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa ni nyingi, lakini kwa ujumla karibu zote tunaweza kuzigawanya katika makundi manne. Kundi la kwanza ni mahusiano yake baina ya mwanamke na mwanaume wake. Kwa wanawake walio wengi, ukaribu wa kihisia ndiyo kitu cha kwanza katika kujenga mapenzi kati yake na mwanaume. Hivyo mahusiano mabovu yaweza kuwa ndicho chanzo cha kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa mwanamke. Mwanamke atakosa hamu ya kufanya mapenzi endapo hatokuwa na mawasiliano baina yake na mumewe. Kutakuwa na migogoro kati yake na mumewe isiyokwisha. Kutakuwa na ukosefu wa mawasiliano kuhusu mahitaji yake ya kufanya mapenzi na jinsi ambavyo angependa kufanyiwa kimapenzi, na kama atahisi kuna ukosefu wa uaminifu katika ndoa au mahusiano yao, atakuwa hivyo. Matatizo katika maisha yako. Matatizo mbalimbali katika maisha ya mwanamke humsababishia kukosa hamu ya kufanya mapenzi. Baadhi ya matatizo ambayo huweza kusababisha mwanamke kukosa hamu ya kufanya mapenzi ni pamoja na magonjwa, mabadiliko katika mwili wake na hata matumizi ya baadhi ya madawa hupelekea tatizo hili. Matatizo katika kufanya tendo la ndoa. Kama mwanamke anapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa au kama mwanamke anakosa kufika kileleni, hali hii inaweza kusababisha akakosa kabisa hamu ya kufanya mapenzi. Matatizo ya afya. Magonjwa mengi husababisha mwanamke akose hamu ya kufanya tendo la ndoa.
Baadhi ya magonjwa hayo ni maumivu ya viungo vya mifupa ambavyo kwa Kiingereza arthritis, kansa, ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, matatizo katika mishipa ya damu ya ateri na matatizo ya akili. Haya yote ni matatizo ya afya ambayo hupunguza hamu ya mwanamke kushiriki tendo la ndoa. Tatizo lingine ni matumizi ya madawa mbalimbali. Baadhi ya madawa yakitumiwa huondoa kabisa hamu ya kufanya mapenzi kwa mwanamke. Mfano wa dawa hizo ni madawa ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Tatizo lingine ni mtindo wa maisha. Katika suala la mtindo wa maisha kumekuwa na tatizo la matumizi ya pombe kuzidi kiwango, uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya huathiri hamu ya kufanya mapenzi. Upasuaji. Upasuaji uliofanyika katika maeneo ya maziwa au katika maeneo ya viungo vya uzazi humbadilishia mwanamke muonekano wake, huathiri ufanyaji kazi wa viungo hivyo na mwisho huathiri hamu yake ya kufanya mapenzi. Tatizo la uchovu. Uchovu unaotokana na kulea watoto wadogo au vikongwe huweza kuathiri hamu ya mwanamke ya kufanya mapenzi. Mabadiliko katika mfumo wa homoni. Kukoma kwa hedhi. Mabadiliko ya viwango vya homoni katika mwili wa mwanamke yanaweza kusababisha kukosa hamu ya kufanya mapenzi kwa mwanamke. Kupungua kwa estrogen katika mwili wa mwanamke katika kipindi cha kuelekea kukoma hedhi kunaweza kusababisha ukosefu wa hamu ya kufanya mapenzi. Upungufu wa homoni husababisha uyabisi wa viungo vya sehemu nyeti na kusababisha maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa. Mwanamke pia huweza kuwa na upungufu wa homoni ya testosterone, homoni ambayo husaidia kuongeza hamu ya kufanya mapenzi kwa mwanaume na wanawake. Hivyo mwanamke akapungukiwa na hamu ya kufanya mapenzi. Pamoja na kuwa wanawake wengi huendelea kupata hamu ya kufanya mapenzi baada ya kukoma hedhi, baadhi hupungukiwa na hamu hiyo baada ya mabadiliko haya ya viungo vya homoni katika miili yao. Ujauzito na kunyonyesha. Mabadiliko katika mfumo wa homoni wakati wa ujauzito, baada ya kujifungua na wakati wa kunyonyesha huweza kusababisha mwanamke kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Matatizo ya kisaikolojia. Matatizo ya kisaikolojia yana mchango katika kumfanya mwanamke akose hamu ya kufanya tendo la ndoa. Baadhi ya matatizo hayo ni wasiwasi na kuwa na msongo wa mawazo, kuwa na mawazo mengi kuhusu matatizo ya kifedha au kikazi, kuhisi kutodhaminiwa katika jamii, kuwa na historia ya kunyanyaswa kimwili au kijinsia kama kupigwa au kubakwa, pamoja na kuwa na historia mbaya ya kimapenzi na mwenzi wako. Je, baada ya kujua kwamba tatizo kama hili lipo, tujifunze kuhusu njia za kuondoa tatizo la kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Hakuna dawa ya moja kwa moja toka hospitalini kwa sasa kwa ajili ya kuondoa tatizo hili. Hata hivyo, wanawake wengi wanaweza kurudi kwenye hali zao za kawaida kwa kushirikiana na waume zao waelewa. Mwanamke ajaribu kufanya ifuatayo ili imsaidie kupata hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Chakula cha kuongeza hamu ya mapenzi. Utafiti umeonyesha kuwa pasina shaka kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya chakula tunachokula na afya ya viungo vya uzazi. Baadhi ya vyakula na virutubishi vimehusishwa na hamu ya kuifanya mapenzi. Virutubishi ndani ya chakula ambavyo vinasaidia hali hiyo ni antioxidants, vitamini C, vitamini E, potassium na zinc. Kirutubishi cha zinc ambacho hupatikana ndani ya vitunguu saumu, mbegu za maboga, ufuta na mbegu za matikiti maji kinaongeza mbegu kwa mwanamume, yani sperm count. Hivyo humsaidia kuongeza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Chakula chochote chenye virutubishi hivi kikiliwa humfanya mlaji asikie hamu ya kufanya mapenzi, au kwa maneno ya mtaani, chakula hiki kinasaidia kuongeza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Baadhi ya vyakula vya kuongeza hamu ya kushiriki tendo la ndoa ni kama ifuatavyo. Kwa kutumia matunda kama tikiti maji. Hili linachukuliwa kuwa ndilo tunda bora zaidi katika kuboresha afya ya mapenzi. Tunda hili lina asilimia 92 ya maji na asilimia 8 zilizobakia zina phytonutrients citrulline ambayo hugeuzwa kuwa arginine. Arginine ni amino acid ambayo hufanya mishipa ya damu kuwa kwenye hali ya ubora wake na kusaidia damu kupita vizuri zaidi kwenye mishipa yake. Tikiti maji kwa hiyo husaidia damu ifike kwa kiwango kizuri zaidi kwenye sehemu ambazo hutakiwa kutanuka wakati mtu akipata hisia za kufanya tendo la ndoa, ambazo ni viungo vya ndani vya mwanamke na ndani ya uume wa mwanamume. Matunda ya strawberries. Matunda haya yana antioxidants kwa kusaidia afya ya moyo na mishipa ya damu, na vitamini C ambayo huongeza kiwango cha mbegu kwa mwanamume. Pombe. Glasi moja ya mvinyo hukufanya uwe na akili tulivu. Pombe kwa kiwango kikubwa huleta kinyume cha matarajio na kuondoa kabisa hamu ya mapenzi. Hivyo tunakushauri usitumie pombe ili upate kuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Usihamasike kufanya hivyo kwa sababu itakuwa kinyume chake, pombe haitasaidia tatizo hilo. Avocado. Tunda hili lina vitamini E ambayo ni antioxidant. Ndani ya tunda hili kuna potassium na vitamini B6 ambavyo huboresha afya ya moyo na kusaidia mzunguko wa damu. Viazi vitamu. Hivi vina potassium ambavyo husaidia kuondoa tatizo la high blood pressure. Chakula kingine katika kundi hili ni mboga mboga aina ya broccoli, ukiongezwa pamoja na karafuu, mayai na tangawizi. Vyote hivyo ni mchanganyiko wa matunda na chakula ambavyo pamoja vikisagwa na kunyoa umeonyesha kuongeza hamu ya kufanya mapenzi au kuongeza hamu ya kushiriki tendo la ndoa zaidi. Jinsi ya kutengeneza vyakula hivi vya kuongeza hamu ya tendo la ndoa. Kusanya matunda kama unavyoonyeshwa kwenye video, kama itakavyoonyeshwa katika orodha ile niliyokutajia, na usage kwa pamoja katika blender yako, na kisha kunywa glasi moja ya mchanganyiko huu. Hatuna kipimo kamili cha kutumia, lakini ukipata glasi moja au tatu kwa siku utapata mabadiliko ya kutosha kabisa. Wapo watu wengi waliofuata ushauri huu tunaokufundisha. Tunaendelea kuwasiliana nao na zimewasaidia vizuri zaidi. Matunda ni dawa ya asili ambayo inasaidia tatizo hili kwa kiwango kikubwa. Je, kama una tatizo hili, unaweza ukawa na swali lolote, hivyo hautashindwa kutuuliza sisi. Usisite kutujulisha, kuomba ushauri zaidi pale ambapo ulijaribu njia hizi ukakwama mahali, ili tuweze kukushauri zaidi. Je, una tatizo la kukosa hamu ya mapenzi? Kama una tatizo hili na umeshindwa kulipatia ufumbuzi, wasiliana nasi kupitia mawasiliano yetu au kupitia kujifunza kwa elimu tunayotoa katika chaneli zetu za kila siku. Ukiendelea kufuatilia kwa undani zaidi, utaelimika na utapata kujua mambo mengi ambayo huku mwanzo haukuwa ukiyajua. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika somo hili, na karibu tujifunze pamoja katika masomo mengine Kupitia chaneli zetu.